Okay, ni wadhamini kidogo alikuwa anapita. Leo naenda kufundisha jinsi gani ya kutumia window kwenye simu yako. Achana na zile app tunazochukuaga za, yani unakuta labda una download Play Store, yani hapo inakuwa lakini haina mfumo kama huu hapo na uona hapo mbele yako kwenye screen. Hiyo ni simu. Lakini ukiangalia ni laptop au ni kompyuta kabisa. Kwa hiyo yani unakuta labda zile app mtu ana download lakini anakuwa hajui kwamba anafanyaje. Anatumia anahisi kama ni nani kama laptop lakini inakuwa inaonyesha kama simu. Sasa hii hapa unadhani unaiona kabisa kwa imegeuka kuwa laptop yani au kompyuta. Hii app ina uwezo wa kuchange kila window yoyote ile. Yani kila aina ya window moja kwa moja utaenda katika Play Store yako kudownload hiyo app. Utaingia katika Play Store, utaandika hilo jina hapo, nadhani utalicheki na uliandika hapo. Utaandika kwa ajili ya kuinstall kwenye simu yako hiyo hapo. Yaani ukisha install tu kwenye simu yako hiyo hapo, moja kwa moja ina Windows zote. Yaani Windows 7, Windows XP, Windows 10, Windows nani, yaani zote ambazo unazijua. Kwa hiyo moja kwa moja utaifungua. Tazama nachokifanya hapa. Uwe makini maana usije kusema mimi sikuelewa. Nadhani yenyewe ukifungua inakuwa hivi, maana mimi nisha download. Kisha kuwa hivi utashusha chini, yani kama unakuwa kama unataka kuzima data kwa juu huku. Unakuwa kama unashusha hivi chini ili kama labda kuwasha data mfano. Kama hivi window ndio hii hapa. Hii hapo kishaifungua manake. Hapo utaanza kuchange window unayotaka kuitumia. Manake upande wa kulia hako kadoti unakuwa unabonya. Unakuwa unabonya hako kadoti. Utabonya, unabadilisha window ambayo yani unahitaji labda kuitumia kwa muda huo. Kwamba nataka window gani. Lakini mimi nitafundisha leo, naenda kuwekea mfano Windows 7. Umeona? Lakini kila aina ya window nadhani unaiona mnavyobadilisha. Kwa hapo utabadilisha window unayoitaka. Mimi nataka kuonyesha leo Windows 7, utabonyeza start. Mimi nadhani naliona hilo hapo chini nimelizungushia kabisa. Ukishabonyeza utaisubiri. Utaisubiri simu yako. Hapa utaisubiri mpaka yenyewe itazima afu itajiwasha. Hapo ni moja kwa moja, yani haina mlolongo mwingi. Yani haina mlolongo kwamba eti sijui ufanyaje, sijui ufanyaje. Yani ukishabadilisha hivyo basi, ukisha start basi itazima. Hapo itavowaka itawaka kama kompyuta au laptop. Nadhani naiona mwenyewe. Hiyo ni simu ndugu yangu. Na hiyo hapo inapatikana Play Store, nadhani umeniona hapa ninavyo download. Hapa ni moja kwa moja inawaka kama kompyuta, imeshatoka mfumo wa simu. Na kuna app zingine labda kama unataka kueditia kitu kutumia simu yako una kompyuta. Lakini kwa kutumia simu yako kama hichi nilichokifanya mimi hapa ndio naweza nikadownload hapo ambazo hata kwenye simu hazisomi, lakini hapa nikidownload tu zitasoma kama laptop. Mradi tu simu yako iwe na uwezo mkubwa wa diski yako, yani memory yako ya ndani ni kubwa kiasi gani na RAM. Kwa hiyo hapa mimi vitu vingine huwa nafanyia kutumia simu yangu kwa kubadilisha window kama hivi, nabadilisha, nachukua app zangu fresh. Natumia kama kompyuta kabisa. Maana sio watu wanalinga wazi kwa sababu yeye ana kompyuta ndo anatengeneza kila kitu. Sasa mimi hapa na mimi nikagundua kitu kama hiki, nikaamua niwaletee na wenzangu angalau mwe mnafanya, mnaweza kukuta kuna kitu nataka kukifanya lakini hakuna shindwa kutumia. Okay. Inakuwa na mouse kabisa. Unakuona kama kadole kama mviringo hapo ndo unapogusa kidole, lakini hako kamshale manake naitafutia, manake hicho kioo ni touch yenyewe, ni mouse yenyewe manake kutokana na urefu wa uliosetika hapo kwamba unapokuwa manake kidole kanakozungusha kadole kama mviringo ndo nilipoweka kidole, lakini mouse iko mbele yangu. Na kama hivyo nadhani naona hiyo ni simu ndugu yangu. Kama uamini jaribu. Afu niambia je, nadanganya au la. Kama hujaelewa tadondosha comment hapo chini ili nikusaidie wapi hujaelewa, ili tuelekezane. Naomba sana usubscribe katika channel yangu. Nahitaji sana support yako ndugu yangu, ili nami nizidi kuwa na moyo wa kutoa vitu vingine. Kama unahitaji kuna kitu nataka kujifunza, link ya video ya WhatsApp na group WhatsApp ipo chini ya video ya maelezo hii. Chini ya video hii. Asante sana, naomba subscribe.
Haya, sasa tunazidi kukukaribisha ndani ya K2. Wanamwita K2 ni kwa zile huduma zote safi, zile huduma zote bomba zaidi.